Ambapo Mashushi TV tunazungumza michezo masaa 24 na tukujuza habari kem kem zilizoandikwa kwenye magazeti, lakini pia kurasa mbalimbali ambazo zinazungumza michezo. Hili ni gazeti la The Champions Jumatatu leo, ambapo habari picha inaonyesha wachezaji wa Young African. Hapo kuna Jobu, lakini kuna Max Nzengeli, kuna Kennedy Musonda. Ukiangalia hapo kuna Aucho, lakini pia kuna kwa pembeni ukitizama kabisa hapa kuna Clement Mzize. Lakini gazeti hili linazungumza nini? Gamondi hapa bado hatujamaliza. Anakwambia Gamondi anasema hatujamaliza hapa kufanya mauaji zidi kwa Meriki da. Anakwambia Al Merrikh watakapofika hapa basi watalamba ayo, ambapo watapigwa magori ya kutosha. Haya ni maneno ya Gamondi katika gazeti hili la The Champion. Lakini pia Kigogo apigilia msumari, hii ndiyo Yanga tunaoitaka. Lakini pia ukitizama katika habari picha hapa, Robertinho turieni, mbona tunafuzu bado. Robertinho anawapa matumaini mashabiki, wanachama, lakini pia viongozi wa Simba kwamba bado turieni, tutafaulu, tutafuzu kwenda klabu bingwa. Na ukitizama hapa ni gazeti la The Champions ambayo tukifungua tu kurasa ya pili hapa ambayo imesheheni habari ya Gamondi, inakwambia Gamondi hapa bado hatujamaliza, na kusomea namna ambavyo Gamondi ameweza kuzungumza kupitia gazeti hili la The Champion. Anakwambia kiwa nazari ushinde kwenye mechi imeruhusu bao akiwa nazari la ushindi kwenye mechi za kimataifa, huku ukuta ukiwa umeruhusu bao moja tu la pigo la penalty. Kocha mkuu wa Young African Miguel Gamondi ameweka wazi kuwa wanafanya kazi kubwa kupata ushindi da. Ikumbukwe kwamba kwenye mechi tatu za ligi ya mabingwa Afrika alizokaa benchi zote kashinda. Ilikuwa dhidi ya Asas FC ya Djibouti, lakini walishinda jumla ya mabao 7-1. Ule dhidi ya Al Merrikh uliochezwa juzi Rwanda, ubao ulisomwa Al Merrikh 0 Young Africa 2. Gamondi ameweka wazi kwa kumaliza kazi ugenini na mwanzo wa kusaka ushindi kwenye michezo wa pili ambao utatoa picha ya ushindi wa jumla utakaosonga mbele hatua ya makundi. Mabao ya Yanga kwenye mchezo huo wa ugenini yalifungwa na Kennedy Musonda raia wa Zambia pamoja na Clement Mzize ambaye ni mzawa chaguo la kwanza kikosi cha ushindi wa Yanga. Gamondi amesema kazi ya ugenini dhidi ya Al Merrikh ilikuwa ni kutafuta ushindi, hasa ukizingatia kwamba kulikuwa na ugumu kwenye kufanyia uchaguzi mechi zao ambazo nyingi zilikuwa haziruhusiwi, ili kikubwa tulikuwa tunahitaji ushindi kumaliza kazi mchezo wa kwanza. Tunahitaji kupata ushindi kwenye mchezo wetu wa Dar es Salaam ili kufikia malengo yetu. Ni wapongeze wachezaji waliojituma kutimiza malengo. Hivyo bado kazi inaendelea na tunataka kucheza mchezo wa kuvutia. Haya ni maneno ya kocha Gamondi, kocha wa Young African ambaye ameweza kuzungumza mambo mazito kabisa. Lakini ukimsikiliza Robertinho naye aweza kushusha pressure Simba, apiga hesabu kali, ambapo ameweza kuandika kocha mkuu wa klabu ya Simba Mbrazili Robert Oliveira Robertinho amewaondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuwaambia kuwa wanafuzu hatua inayofuatia na hatua ya makundi ligi ya mabingwa Afrika.
Kauli hiyo ameitoa mara baada ya timu hiyo kupata sare ya mabao 2-2 dhidi ya Power Dynamo ya nchini Zambia. Timu hiyo zilianza juzi Jumamosi kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa huko nchini Zambia. Akizungumza na The Champions Jumatatu, Robertinho alisema kuwa katika mchezo wa marudiano utakaopigwa jijini Dar es Salaam ataingia kwa mbinu tofauti za ushindi utakaomwezesha kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Robertinho alisema kuwa katika mchezo huo ataupiga kwa mbinu ya kushambulia kwa dakika zote 90 kwa kukaa muda mrefu katika goli la mpinzani wake. Aliongeza kuwa anaamini katika mchezo huo wa marudiano wapinzani wao watacheza kwa kujilinda muda mwingi, hivyo ni lazima wafanye mashambulizi ya kutosha katika goli la mpinzani. Nimewaona ubora wa Power Dynamo katika mchezo huu uliopita, timu bora iliyocheza vizuri kwa kushambulia na kujilinda zaidi. Hivyo katika mchezo ujao wa marudiano ninatakiwa kubadili mbinu za uchezaji zitakazotupa ushindi wa mabao mengi yatakayotuwezesha kusonga mbele, alisema Robertinho. Na nikujuze tu mtazamaji, hili ni gazeti la Champions ambalo limezungumza habari kemu za kimchezo. Katika habari picha kama ulivyoweza kuona namna ambavyo makocha hawa wanatamba na namna ambavyo wanaweza kupata ushindi. Hii ni Mashishi TV, tunazungumza mchezo masaa 24. Nikilipa kisogo gazeti hili la Champion, ndipo tunapofungua gazeti lingine la kukujuza michezo masaa 24. Naitwa Birari, ripota wako wa Mashishi TV, ambapo tunazungumza michezo masaa 24.